Dullah, pole ndugu yangu.
Asante.
Maneno ni mengi, watu huko mtandaoni, taharuki ni kubwa, Dullah kakamatwa, Dullah hivi. Tuambie, uliitwa, upokea wito na issue kubwa ni nini?
Na mimi nimeitwa, nimeambiwa tu na kosa la matumizi mabaya ya mtandao. Ya, kwa hiyo tumeenda tumezungumza ya kuzungumzika. Na nimepewa tarehe ya kuja kuripoti tena. Ya, lakini ni hivyo, naomba kwamba kuna matatizo ya nini mambo ya mitandao.
Nani kakushtaki?
Nani amekushtaki?
Mimi nilivyoambiwa ni kuhusiana labda na posti yangu.
Posti ambayo inamhusu nani?
Yaani ni wimbo ule. Wimbo ule ndio kama unaonekana unaleta shida.
Kwa shida ni wimbo.
Yeah.
Sio maneno labda ambayo yanaendelea, labda watu wanasema umeshtakiwa na Manara.
Jamani, mimi ni nani? Mimi ni wakili wake.
Sawa wakili.
Tukusikilize na wewe.
Jeshi la polisi.
Sogea mbele kaka.
Jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria, si unajua? Na kazi yake ni kulinda
usalama na
watu na mali zao, sio? Kwa sasa jeshi la polisi linafanya kwa weledi linapoona kwamba kuna dalili ya uvunjifu wa amani, kama mambo yanaendelea kwenye mtandao, sawa, inabidi jeshi la polisi liingilie kati ili kuona nini kinaendelea, kufuta mambo yote, kama inaweza kutokea mambo yote maasi, chochote kinaweza kutokea, inaweza kufanya nini? Kufuta. Kwa hiyo sasa la kusema kwamba sijui nani amekuja kushtaki nini nani, hiyo hapana.
Mteja wako Sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani?
jeshi la polisi.
Kwa sababu taharuki watu wanatamani kujua ana issue gani.
Okay. Bwana, baada ya Dullah Makabila kutoka ndani ya kituo cha polisi Oysterbay hapa, basi hayo ndo masuala ambayo amekuwa amezungumza kwamba Manara kumshtaki yeye bana. Umeona bana. Mimi naitwa Wizi wa Watu. Nyuma ya kamera anaitwa Eli Mnyama. Hii ni Ambwene Online TV.